Wamekuwa wa Mungiki, wale wamekuwa wa Al-Shabaab au wamekuwa radicalized, tutawafanyaje?
Wanatakiwa hiyo hivyo hivyo, kwa sababu according to me, mimi naamini kuna amani ya Mungu. Amani ya Mungu sio bunduki. Amani ya Mungu sio guruneti ya mabomu. Amani ya Mungu akisema kuwe na amani inakuwa automatically. Hiyo amani ndio tunahitaji. Hatuhitaji amani ati unalindwa huko na bodyguard pale pale. Hapana. Ukiwa na amani ya Mungu unaweza kwenda na urudi. Watu wengine kama sasa mimi wakati naenda nyumbani, hata kama ni saa ngapi mimi na si Mungu, mimi najua iko na Mungu pamoja.
Unawalk tu na hawakusumbui.
Hawawezi kukaribia. Sababu hawezi kukaribia kama hawezi kupita maaskari wa Mungu wanifikie. Sababu mimi nikitoka hapa, hata sasa nikitoka namwambia Mungu niwe mbele, ugie mbele na tuta. Na raika makurigicire wachana mambo ya bodyguard. Unaona hata kanisani bodyguard watu.
Yeah. Nini?
Sijui niseme namna gani. No, this is very serious.
Yes.
Koinange.
Yeah.
We parents, we need to sympathize for our children. Tuwabariki whatever they have done, hata kama wamekosea namna gani, tuwaambie waje na tuwabariki na Mungu, tuwabariki, na tukiwabariki Mungu naye ataingilia kati.
Lakini when we were growing up, we had respect for our elders. We were taught respect. What is wrong with this generation of today?
Generation of today, si unaona sana sana wanakula viazi na ile viazi, si unaona chips, si wanakula chips sana na ile chips, hiyo viazi imepandwa na fertilizer. Fertilizer kupitia viazi inaingia kwa huyo kijana. Fertilizer kupitia kwa huyo kijana inaingia kwa huyo msichana. Akiwa ni wa miaka 15 anaonekana kama ni mzee. Na unajua sasa huwezi ndio akose kukula hizo viazi, lazima ujue ni nini utampatia. Otherwise where we are heading sio mahali pazuri sana. According to me, we parents, we are the one to blame.